Watu wakausha damu wamekuja kudai hela yao tulioikopa na wanataka kuondoka na vitu vyetu.
Mungu wangu, ndo nadai 30,000.
Ndio.
Yaani baba, mimi hapa nilipo sina kitu chochote yani. Hapa sijui hata narudije huko nyumbani.
Hauna hata
Ana hela huyu bwana, tuondoke na vitu.
basi nikauze hata magwanda yangu.
Da.
Usijali, nitakupatia hiyo pesa. Nitakuongeza na 20,000, jumla itakuwa 50,000.
Kweli?
Yes.
Ubarikiwe sana kakaangu.
Ya, usijali eh. Ila na mimi nina shida moja.
Shida ipi hiyo?
Twende guest ukanipe.
Gwanda yangu.
Keleza wewe magwanda muda wote
Magwanda Ngapi? Hebu masiala.
Tulia kwanza. Mbona kuja kuchukua mkono, unakuja kuchukua kwa furaha?
Huyu vipi?
Tafadhali kakaangu, naomba unisaidie bila kufanya kitu chochote kile.
Dada nisikilize. Hapa ni mjini. Chabule ni salamu tu.
Basi naomba tu nionee huruma kakaangu.
Dada usinicheleweshe bana. Mimi nitaondoka na hela zangu.
Basi sawa, nipatie hizo pesa kwanza.
Sawa. Nadhani iko sawa. Unaogopa nini mrembo? Kitu kidogo. Tunamaliza chapu tu hapa tunaondoka. Sawa eh? Umekuwaje leo?
Hapana, siwezi kuuza utu wangu kisa pesa.
Wewe vipi?
Sasa sikiliza, mimi nataka nikupe ushauri kabla hujaharibikiwa zaidi.
Ushauri gani huo ndugu?
Kabla sijafika hapa, niliulizia anapoishi yule binti na wakanielekeza. Sasa unaonaje tukienda tukamchukua?
Ila unajua haya mambo ni ya sirini sana, kwa sababu kuna sheria zake. Hatuwezi kwenda nyumbani kwa mtu tukamchukua mtu kama tunachukua mnyama, na hata huyo mnyama mwenyewe huwezi kwenda kumchukua tu hivi hivi, lazima kuna taratibu na sheria zake.
Sikiliza bwana mdogo, kwa situation uliofikia unatakiwa umpate yule binti by power, by force. Bila kufanya hivyo utakuja kufa wewe baadaye.
Na vipi kuhusu mkono wa sheria? Unafikiri serikali itaniacha ama serikali wao watajua kwamba mimi namhitaji sana yule binti? Ama unahisi labda serikali itanielewa kama jinsi ambavyo wewe unanielewa katika hii situation ninayopitia?
Ni rahisi tu, ukishamchukua yule binti na kumtoa kafara, unaweza ukapata pesa na nguvu. Na ukiwa na hivyo vyote viwili, unaweza ukawa uko juu ya sheria.
Kwa hiyo tunaanzia wapi?
Hilo sio jambo la kuuliza. Ni kwenda mpaka pale nyumbani kwao na kumkamata, na hakuna chochote kitakachotokea.
Hakuna kitu kibaya sana hapa duniani kama shida. Haichagui mtu siku wala mwaka. Oh. Jua ina taarifa shida wingi ya shida bila hodi. Si mtoto wala mkubwa wote shida.
Kila siku shida shida, ishi mpaka siku ya mwisho. Param pam pam param. Ah, ama kweli mikopo haifai. Yaani 30,000 tu. Watu wamekuja wamechukua makochi, vitanda vyote wameondoka navyo. Ah, nini tena jamani? Mmeona sasa vitu vyangu haviwatoshi, mmeamua kunifuata mpaka jamani, mmeamua kunifuata mpaka huku. Kwani namtaki mimi nipumue? Kama mnaona basi na faida hapa duniani niueni.
Vipi dokta?
Mimba yako inanichanganya sana. Sijawahi kuona.
Kwa nini?
Inaonekana ni mimba ya wiki 28. Lakini tumbo lako ni bado dogo sana. Lakini tumetizama pia kwenye ultrasound, tumeshindwa kugundua kabisa jinsia ya mtoto wako.
Daktari, mimi unavyoniambia kuhusu masuala ya wiki 28 nakuwa sikuelewi kwa sababu kama ni kliniki mimi nimekuja kuanza leo.
Hii kesi yako ni nzito.
Tafadhali daktari, naomba unisaidie.
Baba wa mtoto si yupo?
Ndiyo, yupo.
Asa kwa msaada zaidi inabidi uje na baba wa mtoto hapa.
Daktari, kumpata baba wa mtoto hiyo ni kazi nyingine tena.
Hakunaga mkate mgumu mbele ya chai. Wewe tumia mbinu yoyote ili uje naye hapa. Kisha utapatiwa huduma.
Kwani daktari, haiwezekani nikapatiwa huduma bila yeye kuwepo?
Hapana. Kwa utaratibu wa sasa ni lazima uje na baba wa mtoto. Pole sana binti.
Asante.
Unamwamini Mungu?
Hapana.
Nimekutana na situation nyingi za mimba, lakini hii yako ni kubwa kabisa. Ungekuwa unamuamini Mungu, ningekushauri pia uwe kwenye upande wa maombi.
Hapana, mimi siamini, asante.
Sawa, ila kabla hujaondoka, hakikisha ukirudi hapa haurudi peke yako.
Sawa.
Pia kuna kitu nataka nikupatie.
Kitu gani?
Nimewaambia bwana niueni. Maana mtaki kuona watu wanaishi kwa amani. Niueni. Na ikiwezekana mnikatekate vipande mle nyama. Alafu tuone na nyie kama mtaishi milele sasa.
Wewe mzee, acha maneno mengi. Just tuambie binti yako yuko wapi.
Nyie mnamtaka binti wangu wa nini? Si tumeshaondoka kwenye maisha yenu.
Wewe haikuhusu. Tuambie binti yako yuko wapi.
Na mimi basi nasemaje? Mambo ya binti yangu hayawahusu.
Unasemaje wewe?
Yeah.
Mwache bwana, mwache. Achana naye. Watu wengine wagonjwa taka wafie mikono kwa watu.
Majem. Mwache baba nipige. Mimi na ugonjwa wa kuzimia, ananipiga hapa naanguka po. Alafu napata kesi ya mauaji.
Ungeniacha nimshughulikie kidogo huyu.
Achana naye, cool down, cool your temper mzee.
We mzee, chunga sana.
Yeah.
Mwache bwana.
Ama kweli dunia haina huruma. Yaani watu wamembaka binti yangu, alafu anataka tuishi kwa mateso. Hapo hapo anakuja kunifanyia vurugu nyumbani kwangu. Ah. Umasikini huu utaisha lini? Ah.
Matikisa, nimekuamsha kutoka kwenye usingizi wa kifo kwa sababu nataka hii kazi uikamilishe wewe. Yule binadamu mwenzio nimempa hii kazi, lakini naona ifanye ipasavyo. Sasa basi, nataka hii kazi ukaifanye wewe. Wewe kwa sasa ni nafsi kivuli. Hivyo basi, ukiifanya kazi yangu vizuri, nitarudisha nafsi katika mwili wako ili uendelee na majukumu yako mengine. Okay, nikutakie kazi njema.
Bwana, mimi nakwambia tukipambana lazima tumpate.
Mimi na Matikisa. Matikisa. Oh, wewe unaielewa hii?
Naelewa wapi ndugu yangu? Yaani hii ni ishara mbaya sana. Inabidi tupambane haraka iwezekanavyo tuweze kumtoa yule binti sadaka. La sivyo tutaendelea kuharibikiwa zaidi.
Dada vipi, mbona umechoka? Nikupe lifti?
Hapana kakaangu, sihitaji.
Usiogope, sikuchaji nauli.
Hapana, nawajua vizuri sana nyie watu. Hata hivyo hakuna kitu cha bure.
Dada vipi, unashangaa nini?
Yule pale, yule sio mtu mzuri hata kidogo.
Yuko wapi?
Yule pale.
Dada upo sawa kweli?
Niko sawa kakaangu, naomba unisaidie.
Hapana dada yangu, inaonekana matatizo ya akili.
Tafadhali Matikisa, naomba usinifanye kitu kibaya. Please Matikisa, babangu ananitegemea sana mimi. Tafadhali Matikisa, naomba usiniue. Nina mtoto tumboni na ushahidi huu hapa. Matikisa, naomba muone huruma hata mtoto wangu, anahitaji kuishi na yeye.
Shit!
Ah, na wewe vipi?
Baba, kama kuna mtu uliwahi kumkosea, basi nenda tu kamwombe msamaha, kwa sababu haiwezekani mimi nipitie haya yote tena kwenye umri mdogo kama huu.
Kwani kuna nini?
Nimetoka kliniki lakini nimeambiwa vitu vya ajabu kuhusu hicho kiumbe kilichopo tumboni, na kibaya zaidi, nafika njiani nakutana na mganga Matikisa.
Matikisa?
Ndiyo.
Yule si alichomwa kisu alafu akafa mbele yetu.
Ndo hapo sasa baba.
Maajabu.
Yaani baba, mimi hata sielewi ni kitu gani kinatokea kwenye maisha yangu. Kila kukicha mikosi inazidi kuniandama.
Na vipi sasa kuhusu huko kliniki?
Uko kliniki ndo majanga kabisa?
Kilitokea nini? Nyau alilia tena tumboni?
Hapana, ila nimeambiwa niende na baba wa mtoto.
Baba wa mtoto?
Ndiyo, bila yeye siwezi kupewa huduma.
Huyo baba wa mtoto utampata wapi?
Namfuata huko huko kwake.
Umelogwa eh? Hauko sawa wewe.
Ndiyo baba, mimi nitamfuata huko huko. Kama atakata damu yake ni sawa, na kama atataka kuniua hewala, ila mimi nakwenda kumpatia taarifa kuwa anahitajika kliniki.
Ye! Hivi unajua kama alikuja huku kukutafuta?
Baba, kwa sasa mimi sitaki kujua chochote zaidi ya kwenda kumpa taarifa kuwa anahitajika kliniki.
Ye!
Ndio hivyo baba, mimi namfuata.
We Keta. Wewe. Mungu nilindie binti yangu. Nilimpenda lakini kiburi kimempenda zaidi.
Bwana ndugu yangu, unajua kuna kitu mimi nimetafakari, naona bora niende kule kwenye chumba cha siri ili nikajua what happened, maana naona vitu vinavyoendelea hapa kwa kweli vinanichanganya.
Bwana, nenda ukajue shida nini. Kule juu ndo kuna majibu ya kila kitu.
Shukrani, acha niende.
Sihitaji maelezo ya aina yoyote. Namhitaji yule binti hapa, tena namhitaji haraka iwezekanavyo.
Lakini
hakuna cha lakini. Tunauhitaji mwili wa yule binti hapa, la sivyo utapata matatizo makubwa sana.
Vipi bwana?
Hakuna kingine zaidi ya kwamba unahitajika mwili wa yule binti.
Ndio twende tukamsake sasa.
Okay, nafikiri bora iwe hivyo. Karibu.
Nimekufuata twende kliniki.
Mbuzi kanguka kwa muza supu.